Migori mnisikize. Vijana hoye! Mimi nataka vijana wa hapa Rongo mnisikize. Vijana hoye! Sikizeni vijana. Sawa sawa. Tuko na mpango mara tatu ya ajira kwenu. Three pathways ya ajira. Hapa leo nimekuja kuangalia soko tunajenga hapa Riosiri. Sawa sawa. Na tuko na modern market tunajenga hapa kwenu Rongo hapa. Hapa Rongo nimewawekea milioni 300 ya kujenga modern market ya Rongo. Hapa University ya Rongo, sikizeni. Hapa University ya Rongo pia tumeweka kandarasi ya kujenga hostels ya vijana 2500. Vile vile tumeweka affordable housing hapa Rongo. Hiyo program yote ya affordable housing, ya modern market ya hapa, ya market ya kule, ya hostels ya university, hiyo mpango yote inahitaji vijana zaidi ya 2000 ya hapa Rongo wa kufanya hiyo kazi. Tunahitaji vijana engineers, tunahitaji plumber, tunahitaji mason, tunahitaji carpenter, tunahitaji electrician, hata mtu ya mkono. Nyinyi watu wa hapa, vijana wa hapa, mko tayari ama mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari ama mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ikipatikana kiwandani si mtafanya? Ikipatikana kwa affordable housing si mtafanya? Ikipatikana kwa kujenga market si mtafanya? Tuendelee ama tuendelee? Hiyo ni number one. Number two, vijana munisikize. Number two, tumekubaliana ya kwamba kuna kazi mitandaoni, ICT Hub, Jitume Center, na tumekubaliana na hao wabunge, kila mbunge ajenge ICT Hub kila ward. Every ward must have an ICT hub, ili vijana hawa wakimaliza form 4 ama wakitoka mahali popote waende kwa ICT hub. Mjumbe akijenga ICT hub, serikali ambayo mimi naongoza tutaweka internet, tutaweka stima, tutaleta mwalimu wa kuajiri na maneno hiyo. Na vile vile tayari tumepangana na nchi za nje ambao wanatafuta vijana wa kufanya kazi katika mitandao inaitwa digital jobs. Sasa nyinyi vijana wa hapa Rongo, nataka munisikize makini bwana. Sawa sawa. Wewe anza kupangana na mjumbe wako, uulize wapi ICT hub yetu ya ward fulani, kwa sababu tunataka wewe uende ufanye kazi hapo, ufinye kompyuta, uweke pesa kwa mfuko. Vijana wa Rongo, mko tayari? Hiyo ni kazi ya pili. Kazi ya tatu, tumekubaliana ya kwamba mahali kazi itapatikana vijana wa Kenya watafanya. Ikipatikana hapa Rongo si mtafanya? Ikipatikana kule Migori si mtafanya? Ikipatikana kazi Nairobi mtafanya? Ikipatikana kazi Ulaya mtafanya? Ikipatikana Marekani mtafanya? Na ndio tumeweka mpango ile ambayo tunaitwa export ama migration of labor. Tumeweka bilateral labor agreements na nchi 19 mahali wa Kenya wanaweza kwenda kufanya kazi na watuletee pesa tujenge nchi yetu. Sasa nyinyi vijana wa Migori, mimi nataka niwaongeleshe vizuri. Either upange kazi kwa program yetu ya mambo ya affordable housing, ama kama hujapata uende ujipange kwa kazi kwa digital jobs, ama kama hujapata uende ujipange kwa kazi kwa export of labor. Na hiyo kazi yote haiwezi kukuja kutafuta wewe nyumbani, lazima ujitume. Wewe unafikiri kazi itakuja kutafuta wewe kwa nyumba? Si lazima utoke kwa nyumba ukuje utafute hiyo kibarua? Ama namna gani wangwana wa Rongo? Nyinyi mtajituma ama mtangojea? Mtajituma ama mtangojea? Hebu nione wala wanasema watajituma, nione kwa So mimi nimewaambia maneno sawa sawa, na hiyo ndio kazi tunataka tufanye kwa sasa. Kuna watu wengine wanataka kutuelekeza kwa mambo ya siasa, wanaelekeza sisi kwa mambo ya chuki, wanatuletea migawanyiko, wanatuletea ukabila. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tulizeni boli, tuko na kazi ya kufanya kwanza. Tuko na mambo ya kilimo, tunataka kuzalisha njaa tufukuze, tunataka kuzalisha chakula tufukuze njaa. Hawa vijana wanataka kwanza tuwapangie ajira. Sisi tunataka kuunganisha stima kwanza, uvuvi tunataka tuendeleze kwanza, mambo ya ICT hub tunataka tujenge kwanza, Ngojeni, wacha kutuletea mambo ya siasa duni ya ukabila. Ati nyinyi mnaungana kwa sababu ya mambo ya chuki na mambo ya ukabila, ati na mambo ya migawanyiko. Watu wa Rongo, mimi nataka niwaulize, saa hizi ni wakati wa siasa ama ni wakati wa maendeleo? Saa hizi ni wakati wa siasa ama maendeleo? Si ni wakati wa maendeleo? Na nyinyi ikifika wakati wa uchaguzi, nyinyi ndio mtaamua. Si mtajua ni nani amefanya nini? Sasa mimi nataka niwaambie hawa jamaa, wacheni kimbelembele, wacheni fitina na chuki, wacheni mambo ya ukabila. Wacha tujenge Kenya. Hawa wananchi wako na akili, wataamua nani yako na mpango ya kujenga Kenya, nani yako na mpango ya ukabila. Kwa hivyo watu wa Rongo, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nilikubaliana na Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba tuunganishe Kenya. Watu wa Migori, sawa sawa. Si mimi nilikubaliana na baba, tukasema tuunganishe Kenya, tukasema tuangamize mambo ya ubaguzi, tuondoe mambo ya ukabila, tuondoe mambo ya chuki. Ati kuna watu wengine wanakusanyana pale, ati wanakasirika na mimi ati kwa sababu nimepatia Mbadi awe waziri wa finance, ati kwa sababu nimepatia Opiyo Wandayi ati kuwa waziri wa energy. Mimi nataka niwaulize, kwani watu wa sehemu hii hawalipi ushuru? Kwani wako na serikali ingine ya Kenya? Si hata nyinyi ni wa Kenya? Si mnalipa ushuru? Opiyo Wandayi anatosha ama hatoshi? Mbadi anatosha ama hatoshi? Mimi nataka niwaambie hawa wangwana, wacheni ukabila, wacheni ni chuki. Wacha tuunganishe Kenya. Kenya ni yetu sisi zote. Na mimi nataka niwaulize watu wa sehemu hii, sawa sawa. Mimi nawauliza, vile tulikubaliana na baba tuunganishe Kenya hii, mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tulifanya sawa, tuunganishe Kenya, tuweke watu wa Kenya pamoja. Hebu nione wala wanasema tuunganishe Kenya. Bas. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Asanteni sana watu wa Migori. Mimi nitakuja hapa tena na tena mpaka tukamilishe hii miradi yenu yote, alafu tutasonga mbele. Wacha niite viongozi wenzangu watuzungumzie. Kwanza niko na gavana wetu Mheshimiwa Ochilo Ayacko. Wapi nduru ya Ochilo Ayacko?
Jorongo untie. Jorongo wir. Fwana uru te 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 Jorongo te. Ero uru kamano, ero uru kamano. Rais, hapa Rongo mimi nilipata heshima ya kuwa mbunge hapa, nikawa seneta na sasa mimi ni gavana. Unaona wakinishangilia hivyo, hao na mimi tuwa tunatembea pamoja. Wawuotho ga kanyakla kose ok wawuothi? Jorongo umor. Erokamano.